Watu wa adabu wanasema manjalasa janasa. Watu wakikaa sana pamoja kwa muda mrefu, hufikia wakati wakaambukizana vitabia. Wanafunzi wanarithi uongo kwa shekhe muongo. Mara moja wametoka wanatembea, wakafika katika dimbwi la maji. Sisi watu wa pwani huku tunajua ukisema dimbwi, mvua zimenyesha, maji yamebaki. Sharifu kaangalia maji, si ndio Sharifu tena? Katikisa kichwa, Allahu akbar. Wanafunzi wakajua atakutuongopea. Wakamuuliza Sharifu vipi? Akasema Allahu akbar, hapa kuna samaki wengi kweli kweli. Samaki kwenye dimbwi. Mwanafunzi mmoja alikuwa nyuma akasema, Sharifu na mimi nimewaona tena mpaka wakavu wamo humo. Wamekwenda mbele, wakaona reli, mara treni linapiga honi huko. Akawambia subirini. Treni ilivyopita Sharifu akacheka. Wanafunzi wakakaa vizuri, ehe, anakuja huyo. Vipi Sharifu? Akasema naam, mara moja nilipita mahala kama hivi nikakuta treni inataka kupita, lakini kulikuwa na ng'ombe anakatiza kwenye ile reli. Yule ng'ombe akasimama katikati ya reli, treni ikapita uvunguni, haikumgusa. Mwanafunzi mmoja akasema, shekhe, na mimi nakumbuka nilikwenda katika kijiji nikakuta ngoma inapigwa moja tu, wapigaji wamekaa juu ya ngoma, watazamaji wamekaa juu ya ngoma, wachezaji wamekaa. Sharifu akasema, we mtoto muongo, ngoma kama ngozi yake inapatikana. Akasema, Sharifu, ngozi ya ngoma kama hii ndio kama ng'ombe uliomuona kule. Ukimfundisha mkeo uongo usije ukashangaa akaja kukuongopea. Ukimfundisha ukweli mkeo atafata tu. Mwisho,